Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na wazazi wa AKA, wameweza kutoa tamko kutokana na taarifa ambayo nimetoka kukuletea kwamba bwana msanii huyu, RAPPER huyu kutoka South Africa, jana nyakati za usiku muda saa 5 hivi aliweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana huko South Africa. Sasa wazazi wake wameweza kutumia akaunti ya Instagram ya AKA Worldwide ya kwake mwenyewe AKA weza kutoa hii taarifa ambapo wameweza kuandika kwamba kwa huzuni mkubwa tunatambua kifo cha mtoto wetu mpendwa ambacho kimetokea mapema na cha kushtusha kilichotokea Februari 10, 2023. Bado tuko tunasubiri taarifa zaidi kutoka katika kituo cha polisi cha Durban. Kwetu sisi Kiernan Jarryd Forbes alikuwa ni mtoto, kaka, mjukuu, alikuwa ni binamu, rafiki na alikuwa ni baba bora kwa mtoto wake Cairo, mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Cairo. Anasema kwa watu wengi alikuwa anajulikana kama AKA Super Mega Bova na majina mengi ambayo alikuwa akiitwa na kundi lake kubwa la mashabiki. Mtoto wetu alikuwa ni mtoto ambaye anapendwa sana na alikuwa pia anarudisha upendo huo kwa watu. Anasema katika muda huu wa majonzi tunaomba huruma zenu, nafasi lakini pia na muda wa kwetu sisi kama familia kuweza kukaa na kuamua kuhusu siku zijazo. Anasema tunawashukuru sana kwa upendo wenu, tunawashukuru sana kwa sapoti ambayo mmeweza kutuonesha, na anasema muendelee tu kutuweka katika maombi na Mwenyezi Mungu aweze kutuinua. Hapa ni Ton and Lynn Forbes. Hawa ni wazazi wa kwake AKA. Ndo kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia akaunti ya Instagram ya AKA.